Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo mlipo, ninabarikiwa sana na ninyi wapendwa wangu, marafiki zangu mbalimbali ambao mmeendelea kuhusika kubarikiwa pamoja nami na kujifunza pamoja nami. Mbingu ziwabariki na Mungu awakumbuke wale wote ambao mnashirikiana pamoja nami kwa njia ya kuchangia huduma hii popote pale ulipo, kwa namna ambavyo Mungu anavyokupa moyo ama anavyosema na wewe, ili uweze kushiriki kuiwezesha huduma hii isiwe na uhitaji, kwa sababu sisi tuliochagua njia nyembamba tunahitaji kushikamana sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, kama maandiko yanavyosema, pendaneni ninyi kwa ninyi, tianeni moyo ninyi kwa ninyi. Na ndiyo maana wewe ambaye ni msafiri mwenzangu wa kwenda mbinguni, uliyechagua njia hii nyembamba, njia ambayo ina vitu vingi, njia ambayo ina changamoto, njia ambayo ina miba, wewe ndio rafiki yangu, wewe ndio mwana wa nuru, wewe ndio wa kunishika mkono nami nikakushika mkono. Natamani tusafiri pamoja ili tukapeane mikono katika siku ambayo Bwana amesema kwamba atatuvika taji na kutufuta machozi kwa mikono yake. Kwa hiyo changia huduma hii kama ulikuwa bado, na unaweza ukasubscribe hapo ili tuendelee kubarikiwa wote. Mungu akubariki sana. Endelea kuniombea na kuninua. Najua kwamba mishale ni mikubwa kupitia katika mabara tofauti tofauti, hasa katika nchi yangu ya Tanzania. Vita kubwa ya mitume na manabii na baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wako kinyume nami kutokana na Injili ambayo imekuwa kinyume kabisa na ulimwengu huu tulionao. Kwa mashambulizi ni makali. Kwa hiyo wewe rafiki yangu ambaye unaweza ukachukua nafasi yako, endelea kuniombea. Lakini hivyo sijategemea tu kuombewa nawe, kwa sababu pia inahitajika pia nguvu ya kushinda ianzie kwangu. Kwa wakati unaniombea na mimi huku ninaomba, ili kusudi Mungu asikie maombi yetu kwa ajili ya kunisimamisha mpaka wakati ambapo atakaporuhusu nipate kulala mauti katika ulimwengu huu. Basi natamani kusema sasa, nikijaribu leo kusema kwamba namba zangu za simu unaweza ukaziangalia hapo chini zinapita, ili uweze kuungana pamoja nami kwa sadaka yako kwa njia mbalimbali, ili ifanikishe vipindi hivi vya mlipuko wa Injili katika nyakati za mwisho. Tunao uhitaji mwingi, tunao uhitaji mwingi. Kwa mfano, kama macho yako tupate kuomba sasa tunapoenda moja kwa moja katika somo hili. Baba, nikushukuru tena kwa hii neema yako ambayo umeiruhusu mimi na msikilizaji na mtazamaji wangu ambaye tumekuwa pamoja katika majira haya. Naomba ukapate kutufungua masikio yetu ya kiroho. Tusaidie Baba, tukusikie wewe mwenyewe ukitufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu ya giza ikaondoke, kila mamlaka ya giza yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Nitumie kama chombo, unisaidie kunena yaliyo mapenzi yako, na huyu mtu ambaye ananisikiliza akapata kukuelewa na akafanya maamuzi na uchaguzi ulio mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo ninalo somo ambalo na imani ya kwamba litakufundisha, litakufungua katika safari hii. Na hili somo niliwahi kuligusia kidogo kwa mapana katika upande fulani, lakini leo nimekuja kukutazamisha katika mtazamo fulani ambao ni wa tofauti sana. Sasa somo langu linasema kufungiwa nira, kufungiwa nira, au mwili mmoja, au mwili mmoja ama umoja. Niliwahi kufundisha somo la umoja, niliwahi kufundisha somo la umoja, lakini nadhani wengi sana wameomba ufafanuzi zaidi katika umoja huu. Nilizungumza sana juu ya umoja ambao umefanyika katika ulimwengu huu, ambao ndio shetani kampeni yake anajitengenezea mazingira ya kutengeneza umoja, lakini nyuma anakuwa ameficha makucha yake. Umoja unakuwa uambatani na neno la Bwana, na Mungu anahitaji tuwe na umoja unaoambatana na neno la Bwana. Watu wengi wameomba sana ili somo niweze kulifafanua zaidi na katika mapana zaidi, na mimi sasa sikutaka kwenda tena pale pale, nimeona nililete katika upana mkubwa zaidi, hususan katika mambo ya ndani zaidi, ili kusudi niweze kukufungua na kukubadilisha katika maisha yako. Hususan nataka nizungumze na vijana pia ambao wanatafuta wenzi, wanatafuta kuoa, ama kina mama, mabinti wanaotafuta kuolewa kwa namna yoyote ile, ambao hujaoa, hujaingia kwenye ndoa, Na huenda hata kama umeshaolewa ama umeshaoa, linahusu mambo haya. Hususan nitalenga sana katika section hiyo, wewe ambaye umeolewa au hujaolewa. Andiko matakatifu linazungumza katika Wakorintho wa pili na ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa maana kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Biblia inasema, narudia tena, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Nimekuwa nikifundisha sana juu ya umoja, ambapo dunia ya leo katika utawala wa Kirumi, Biblia katika Ufunuo 13, mnyama 13 na ule mstari wa 11, tunamuona mnyama pale, ukisoma vizuri, ambaye mnyama anayetokea katika nchi kavu, ambayo tulijifunza masomo yangu hayo, unaweza ukaenda kuyaona pale, mnyama wa Ufunuo ambaye yako chini hapo, na kuhusu alama kuhusiana na yule mnyama anayetoka katika nchi kavu, ambaye Biblia inamtafsiri kama ni Marekani. Marekani, ambapo huyu Marekani Biblia inatabiri hili taifa litatumika na shetani, na ni taifa ambalo shetani ameweka kituo pale. Ni taifa ambalo shetani ameweka kituo pale. Yaani ni taifa ambalo linafanya kazi kwa sehemu kubwa sana na utawala wa Kirumi. Maana inafanya kazi sana hili taifa na utawala wa Kirumi. Mungu aliliona katika Ufunuo 13 mstari wa 11. Biblia inaeleza kwamba shetani ataingiza. Shetani lilikuwa ni taifa ambalo halijakaliwa na watu. Biblia inavyoelezea kama nilivyokufundisha katika somo hilo. Biblia inasema kwamba ni taifa ambalo lilikuwa halijakaliwa na watu. Na mwisho wa siku sasa likawa taifa. Lilipokuwa taifa, manake wanaotengeneza taifa ni watu, lakini ndani yake kukainuka utawala wa giza ambao ni utawala wa Kirumi. Kukawa ni sehemu ya chombo cha utawala wa Kirumi, sehemu ya kusemea utawala wa Kirumi, ambao utawala wa Kirumi, kumbuka, ni Biblia inasema ni utawala ambao umejivika vazi la mwana kondoo, lakini sio mwana kondoo. Maana yake Biblia inasema mtawala wa Kirumi ambaye alikuwepo toka enzi hizo, Biblia inamsema kwamba na yule mnyama ana sifa mbili, maana yake ana pembe mbili. Pembe ya kwanza ambaye ni pembe ni vyeo. Maana kumbuka kwamba anaposema na yule mnyama na ana pembe mbili. Sasa pembe mbili ni nini? Maana yake ni kitu kinaitwa cheo. Maana yake huyu mnyama tunaona kama ni kiongozi wa kanisa duniani, ambalo ni kanisa kubwa duniani. Ambapo huyu ni kiongozi wa utawala wa Kirumi ambaye alikuwepo toka kipindi hicho. Maana yake ana sifa mbili. Katika sifa ya kwanza ana sifa ya kuwa kiongozi wa dini ulimwenguni, na anajiita yeye ndiyo mama wa dini zote duniani, kwamba yeye ndiyo mwanzilishi wa dini zote duniani, ambapo katika upande huo yeye ni kama rais. Hata pale tu ukienda Vatican utagundua kwamba unabii haujawahi kukosea wala haujawahi kudanganya, labda upotoshe na kupeleka tofauti. Ukienda pale Vatican utagundua kwamba hakuna rais anayetawala pale. Anayetawala pale ni Papa ama Popo, ambaye ni kiongozi wa Rumi ya kidini, ambapo zamani hii Rumi ya kidini ilianza kuwa ilikuwa ni Rumi ya kipagani ambayo ilikuwa haijihusishi na masuala ya kidini. Kwa hiyo katika enzi zile Yesu anakuja, ilikuwa haijihusishi sana na masuala ya nini, ya kidini. Lakini baada tu ya taifa kuanzishwa na kuua sana ili tawala la Kirumi, ili kanisa la Kirumi kuweza kuua sana mitume na manabii, kuua watumishi wa Mungu katika zama za giza zile, ambapo sasa nilipoona ya kwamba ile serikali ya Kirumi, ambapo ilipoona kwamba watakatifu pamoja na kwamba wanakamatwa na utawala wa Kirumi, wanawekwa, wanapangwa mstari kuchinjwa, walikuwa wanakatwa kichwa, mitume walikuwa wanachinjwa, wengine wanapondwa mawe, wakina watu mbalimbali ambao wanaona kwamba watumishi wote ambao unaona walipigwa, kina Paulo walisulubiwa kwa namna hiyo. Sasa nilipoona kwamba hawa watu mbona wanakuwa ni watu ambao wako tofauti, wana imani ya namna gani, mbona tunawachinja lakini bado wanakuja.
Yaani mtu anapanga mstari katika kipindi hicho cha utawala wa Kirumi, wakati tawala hizi za Kirumi katika lilipoinuka katika mfumo wa kidini, ili tawala lilipoanza kujihusisha na masuala ya kidini, maana yake ni kwamba lilipoona ya kwamba sasa mbona hawa watu tunawaua lakini hawaishi. Tunaua hapa 500, kesho wamepatikana 1000. Tunaua 1000, kesho wanapatikana 2000. Likaona sasa ili taifa hili linakosea. Maana sasa linashindwa kuelewa. Linaona kwamba nguvu ya imani ya hawa watu ni ya tofauti. Sasa likaona kwamba ngoja watulize kitu. Kwa hiyo akatuliza katika utawala wa Kirumi huu. Unapoona hii serikali ya Kirumi ama kanisa la Kirumi likaona sasa kwamba tufanyeje, na ndio maana likaingia na sura ya kwamba linawakubali. Kwa hiyo lilileta hoja ili kanisa, lilipoleta hoja ili kanisa ya kwamba hivi sasa hapa tunahitaji nini? Tunahitaji kwenda ili tuwapumbaze hawa warokole, hawa wanaomshika Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawa wanaosema wameokoka, hawa wanaosema wako tayari kufa kwa ajili ya injili ya kweli. Maana tunaona kwamba imani yao ni za tofauti, tunawachinja, tunawaua, lakini hawaishi. Tunawachinja 500, kesho wapo 1000. Sasa ndio maana wakasema hatutawachinja tena, hatutatumia power tena, hatutawaangamiza tena. Sasa tunachokifanya tuje kana kwamba sisi tumeshika Biblia. Taifa la Kirumi ambalo hili utawala wa Kirumi kuanzia mwanzo likaamua sasa katika miaka hiyo likaamua kuweka silaha za kuua. Liliua. Hata ukisoma katika historia utaona hili kanisa linashtakiwa kwa kuua, kwa kesi ya mauaji ya watumishi wa Mungu katika kipindi hicho. Kanisa linashtakiwa sana katika historia. Jaribu kusoma historia utaona kanisa hili linaweza kutawala wa Kirumi huu unashtakiwa sana kwa mauaji hayo katika historia. Sasa sikiliza nikwambie, ndipo sasa ili taifa la Kirumi hili, utawala wa Kirumi huu, ambapo ndio Biblia inaelezea katika Ufunuo 13 na ule mstari wa 11, utaona hapo ambapo sasa likaamua kuja katika mfumo la kukubaliana. Na ndio pambo tunakuja kuona katika Ufunuo 11, Ufunuo 13 mstari wa 11 inaelezea sasa likazuka taifa, akaonekana huyu mnyama. Manake akaonekana huyu mnyama anatoka kwenye nchi. Anatokea wapi? Anatokea pale katika nchi. Nchi gani hiyo? Manake wanyama wote walikuwa wanatokea baharini, lakini huyu mnyama anazukia kwenye nchi kavu. Lakini wanyama wengine walikuwa wanazuka kwenye nini? Walikuwa wanazuka kwenye bahari. Sasa huyu akazuka kwenye nchi, na Biblia inatafsiri kwamba nchi ni sehemu ya taifa, ambalo taifa na sifa hizi za Biblia katika Ufunuo tunaliona kuwa sifa zote hizi ziko kwenye taifa la Marekani, ambapo ndipo sasa uhuru wa kuabudu uliweza kuelekezwa kule, ambapo ndipo pale pakatengenezewa uhuru wa kuabudu. Tunaona kwamba watu mbalimbali wafia dini, mitume na watu wengine wakakimbilia katika taifa hilo, ambapo kulikuwa na uhuru wa kuabudu, kukatengenezwa taifa, ambapo hilo taifa lilikuja katika mfumo sasa wa kujifanya kana kwamba linapenda umoja, liko pamoja, linatamani kushirikiana. Maanake taifa la Kirumi likaja limeshikilia Biblia kwa lugha nyingine, maanake likaanza kujifanya kana kwamba sasa lenyewe liko vizuri, linafundisha, linajali watu, ni nyenyekevu. Na Biblia inasema ni kama mwana kondoo mnyama huyu, na mnyama huyo ana mfano wa mwana kondoo. Ukisoma vizuri hapo hilo neno linasema katika Ufunuo 13 na ule mstari wa 11 utaona pale, au ukianza kwenye Ufunuo 13 na mstari wa kwanza utaziona habari za taifa la Marekani kutumika kuinua ama kurejesha nguvu ya upapa. Hili somo nimelifundisha sana hapa, ila najaribu kulifafanua kwa sababu leo nimeona nilete hili somo kwa nafasi ya kipindi. Kwa mwisho wa siku hili taifa likazuka pale Marekani ili kusudi lifanyeje? Ili kusudi kutengeneza mazingira watu wengi wajikute wameshakubaliana kuingia na huo mpango. Na ndio maana nimezungumza hapo sasa kuhusiana na maswala leo nimezungumzia maswala ya umoja. Hilo somo nilifundisha hapo, lakini leo ninahitaji sasa kuzungumza hapa ili utawala wa Kirumi na shetani ametengeneza mazingira, anaonyesha sasa hivi kwenye kampeni zake tulizonazo, kampeni zake tulizonazo, anaonyesha sasa hivi kana kwamba yuko pamoja na makanisa yote, yuko pamoja na dini zote, yuko pamoja na madhehebu yote, yupo pamoja na watu wote wanaosali. Haijalishi ya kwamba huyu alikuwa ni Mlutherani, huyu ni MKKT, huyu ni MTAG, huyu ni MAGT, huyu ni ES, huyu ni Mwadventista Sabato, huyu ni Mwanglikana, huyu ni mtu fulani, labda ni Mpentekoste, huyu ni Freemason. Hili utawala wa Kirumi ambapo ndio Ajenda na kampeni zake kutoka kule katika utawala wa taifa la Marekani, ambapo taifa la Marekani linatumika kabisa kutengeneza sasa hii mbiu kauli ya kwamba linakuja hili taifa, serikali ya Kirumi hii ambayo ilikuwepo toka zamani, ili kusudi lihakikishe kwamba linawakusanya mataifa wengi duniani na kuwadaka, na mwisho wa siku watakapokuwa tayari wameshaingia kwenye mdomo wake, na ndipo sasa Biblia inasema litainuka, litakuwa limeshapata nguvu mpya kama lililokuwa nayo kile kipindi ambapo lilikuwa linawaua watumishi wa Bwana, lilikuwa linawaua mitume wa Bwana, lilikuwa linawaua watumwa wa Bwana waliokuwa wanasimamia kweli. Kwa kazi linayoifanya sasa hivi ni kutengeneza umoja bandia, ambapo ndio nilikwambia katika Ufunuo 13 ya kwamba katika umoja bandia ndani yake sasa hapo kuna umoja ambao unatengenezwa kila nchi. Kuna viumoja, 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 viumoja. Nimekwambia hivi, ukiangalia hata hapa nchini Tanzania kuna viumoja vya magrupu, maana kuna umoja wa waimbaji, mara kuna umoja wa mitume na manabii, mara kuna umoja wa wanani, umoja wa wachungaji, maana kuna umoja. Sasa nimejaribu kufafanua katika masomo yangu hapo chini, utaona hivyo. Najaribu kukufafanulia uone siri na ajenda ya ulimwengu kwenda kumwabudu Mungu mmoja ambaye ni Mungu bandia, ni utawala wa Kirumi, ni kumwabudu huyu mnyama. Kumbuka sasa taifa la Marekani limekuwa likitumika sana na nguvu ya Kirumi, kwamba taifa lile kwa sababu lina nguvu, taifa la Marekani lina power duniani. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo huyu ili taifa, huyu mnyama anayekuja kiibuka, anaibukia pale Marekani, analitumia hili taifa kuweza, ili taifa ili kusudi limtengenezee nguvu mpya. Kwa hiyo taifa la Marekani liko chini ya utawala wa Kirumi, linahakikisha linamtengenezea njia ili arudi kwenye kiti chake akae. Sasa ndio maana unaona udanganyifu, anaunganisha makanisa huku, anaunganisha Waislamu na Wakristo, anaunganisha huku. Sasa hivi kuna kanisa linaitwa sijui Christiamic. Unaona hilo kanisa linaitwa Christiamic, unaona hilo limeshaunganishwa pale Abu Dhabi pale makao makuu, sijui ndio wanaita makao makuu ya Umoja wa Makanisa Duniani UN. Nimezungumza sana juu ya hilo somo. Sasa nataka kuzungumza hizo ni ajenda za shetani, na ndio zimekwenda hata katika msingi huo huo ambapo ametoka katika umoja wa makanisa. Sasa anakuja hapa ambapo nataka sasa kuzungumzia, anazidi kuilegeza kamba ya Mkristo, imelegea kwa sehemu kubwa na watu wamechanganyikiwa sana. Sasa sikiliza jambo moja ambalo tumelisoma hapa na nimeanzia huko ili uelewe shetani na mbinu zake anazozifanya. Sasa sikiliza vizuri hapa. Tumesoma katika Wakorinto wa pili 6 na ule mstari 14. Sasa msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyokuwa sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Sasa sikiliza nikwambie, anaposema msifungiwe nira na mtu asiyeamini, anasema msifungiwe nira. Sasa nira ni kitu gani? Sasa nataka nikuonyeshe kidogo. Inaposema nira, nira ni kama zile ng'ombe kwa mfano, ni kama ule mti ama Wasukuma wanaita majoka. Wewe Msukuma utakuwa unanielewa vizuri. Na wengine kila mmoja ana namna ya kuliita lile jembe ambalo ni jembe labda la mkono, ambalo sasa hilo kuna kuwepo na kitu ambacho kipo ile ng'ombe na ng'ombe, kama ni ng'ombe wanne, kuna kuwepo na kitu ambacho kimefungwa hapa juu kinachowafanya hawa ng'ombe waende kwenye mstari mmoja. Halafu huyu mtu ambaye yuko nyuma ameshikilia jembe ili kusudi anapoligandamiza chini hawa ng'ombe wanalima, lakini wanaongozwa na ile nira inawasababisha wawe na power moja, inawasababisha wawe na muhimili mmoja. Kwa hiyo nguvu ya ng'ombe huyu na nguvu ya ng'ombe wa pili, nguvu ya ng'ombe wa tatu. Unaweza ukafunga hata ng'ombe wanne, unaweza ukafunga hapa na ng'ombe wanne, watano au sita, kwa namna yoyote utakavyotengeneza ile nira yako, lile limti, yani lile kama limti fulani ambalo linawaunganisha hawa kwenye mashingo yao, ili wao waunganishe nguvu zao zifanye kazi katika mlengo ambao umepangwa na huyu ambaye anayetaka kuunganisha ama kulima ama kutengeneza kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya nira, ni kitu kinachowaunganisha wawe na nia moja, ni kitu kinachowalinganisha wawe na nia moja. Sasa sikiliza vizuri. Sasa anapokataa, Paulo anasisitiza, anazungumza na kanisa lake katika nyakati za mwisho, analenga, anasema msifungiwe nira na mtu asiamini. Sasa hapa inakuja pia sasa hivi katika madhehebu yetu, katika makanisa yetu, watu wa Kristo wa leo hawazingatii habari ya andiko hili. Hili andiko tulizingatii, na ndiyo maana tuko kwenye hatari, tuko kwenye vilio. Watu wako kwenye vilio vya mahusiano, watu wako kwenye vilio vya ndoa, watu wako kwenye vilio vya kuuana.
Visasi visivyoisha. Unajua kwa nini? Ngoja nikwambie. Biblia inapozungumza habari ya nira, maana yake inamaanisha ya kwamba haiwezekani mtu, wewe ni mtu labda wewe ni mlokole, alafu wewe ni mlokole, alafu wako mwingine unakuta huku unakuta tuseme, tuchukulie kwamba huyu ni Mwadventista Msabato. Sasa Mwadventista Msabato ana mafundisho yake. Mwadventista Msabato ana mafundisho yake. Yeye hali vitu ambavyo viko nini? Hali vitu ambavyo havina magamba. Umeelewa? Lakini Mwadventista Msabato haruhusu maswala ya labda ya kufanyaje? Anaabudu siku ya Jumamosi. Huyo ni Msabato. Sasa jambo la pili, wewe labda unakuta labda wewe ni mtu ni mlokole ambaye sasa huku katika ulokole wako wewe unaabudu siku za Jumapili. Umeelewa? Lakini mnamtaja Yesu mmoja na mnatumia Biblia moja, kwa sababu tunatumia Biblia hii hii, na wewe mlokole unatumia Biblia hiyo hiyo. Umeelewa? Na wote jina mnaitwa Wakristo. Sasa katika uzembe wa shetani anazidi kuilegeza, katika nguvu ya shetani anazidi kulegeza nguvu na uwiano katika maandiko, watu hawayatafsiri vizuri. Sasa angalia anachokifanya, ambapo ameingiza vilio na mateso yanaendelea. Sasa anachozungumza umoja, ameanzia kuunganisha makanisa, ameanzia kuingia huko, ameingia na ajenda mpaka sasa hivi katika hizo ajenda zake zimefanikiwa. Anazidi kupiga vilio vya Wakristo, watu wanalia na ndoa, waimbaji wanalia na ndoa, watu wanalia na mahusiano. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuzingatia andiko hili. Unakuta mtu anaenda kuchumbiwa ama kuolewa na mtu ambaye huyu labda unakuta ni Muislamu. Ngoja tuchukulie tu kwanza, huyu ni MAGT. Kwa mfano naweza nikachukulia kwamba, tuchukulie kwamba huyu ni MAGT, kanisa la AGT Tanzania, alafu aende akaolewe na mwanamke na mwanaume ambaye anatoka kwa Mwamposa. Unaona mfano sasa kwamba huyu ni MAGT. Sasa mafundisho ya huyu mwanamke ambaye yuko EAGT, huyu mwanamke anaamini katika mafundisho ya imani yake na ni Mkristo huyo huyo, lakini haamini habari ya maswala ya mafuta ya upako ya Mwamposa. Umeelewa? Halafu huyu mwanaume ambaye yuko kwa Mwamposa, yeye anachoamini Bwana Yesu, Bwana anatenda miujiza kupitia mafuta ya kukanyaga mafuta kwa Mwamposa. Alafu huyu mwanaume sasa anaingia kumchumbia huyu mwanaume ambaye yuko EAGT, haamini hayo mafundisho. Sasa sikiliza vizuri, nataka kumalizia. Haamini hayo mafundisho, haamini kabisa, haamini. Sasa hili ndio linaleta maana kwamba ninyi ni wapagani. Maana yake kwamba wewe hujaolewa na mtu ambaye anaamini. Unajua watu wanadhania kwamba mtu asiyeamini ni yule ambaye hamwamini Yesu Kristo. Hapana, ni mtu ambaye haamini imani yako. Maana yake wewe umeolewa na mpagani. Yaani haiwezekani msabato na msabato alafu na Mwangilikana, ama msabato na mtu ambaye yuko kule huku kwingine. Huyu anaamini kitu, huyu anaamini kula chakula hiki, huyu haamini kula kitimoto. Wewe unaamini kula kitimoto, halafu mmeoana eti kisa mnaitwa Wasabato. Maana yake hapo ni mnaitwa Wakristo, maana yake hapo ninyi ni wapagani. Kama kuna mtu ananielewa, unielewe. Mfano, kuna mtu anafundisha askofu ambaye ni askofu ambaye yuko huku, askofu nani? Kakobe. Kwa askofu Kakobe watu hawaruhusiwi habari ya kuingia ndani ya nyumba ya Bwana ukaanza kuwa umeenda umeachia nywele. Mwanamke lazima ujifunge kilemba. Hairuhusiwi pale kwa askofu Kakobe, hairuhusiwi uondoke umetoboa masikio yako maheleni, haitakiwi. Mimi nampongeza sana huyo mzee. Umeelewa vizuri? Halafu hapo hapo haruhusu masuala ya macheni, haruhusu kutokana na Biblia inavyosema, yuko kwenye haki. Alafu anakuja mwanamke mmoja wa EAGT ama anakuja mwanamke wa Anglikana, wakachukuana na mwanamume ambaye yuko pale kwa Kakobe. Unafikiri hapo hawa wana imani moja? Maana yake hawana imani moja, ni wapagani wameoana. Kila mmoja ina maana naamini anachokiamini, huyu anaamini anachokiamini, japokuwa wote ni Wakristo, lakini ni jina tu, wao ni wapagani.
Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya tafsiri, usifungiwe nira na mtu asiyeamini. Kufungiwa nira sio mpaka kwamba ni mtu asiyeamini, labda ni Muislamu na Mkristo. Na sasa hivi watu wamekwenda mbali sana. Sasa hivi unakuta Mkristo na Muislamu wanaoana, wanasema unajua kwa sababu tunamwabudu Mungu mmoja. Hizo ni ajenda za shetani ambazo ndo amezianzisha huko kupitia hiyo ajenda yake ya kumfanyia sanamu ya mnyama ambayo ndo ametengeneza umoja wa makanisa duniani. Na hizo ajenda zinaenda zinamong'onya kanisa, zinamong'enyua, zinatatua kanisa, zinaharibu. Na ndio maana sasa hivi ndoa ni vilio, wachungaji vilio, kila mmoja sasa hivi. Hakuna kijana ambaye sasa hivi ambaye anafurahia ndoa. Kuna watu maelfu wako kwenye ndoa wanasubiria kutoka, na kuna watu maelfu ambao wanatamani kuingia, lakini wanapotamani kuingia wanaambiwa, wewe unataka kuingia kwenye ndoa, utalia, utalia kama nyoka, utalia kama mbuzi. Kwa hiyo unakuta vijana wanasema kama ndo hivi nimeona watu wanauana, siingii kuoa. Vijana wanajitahidi kutafuta namna mwanamke aweze amuoe. Akisikia tu habari ya yule mzee alishindwa, mimi nitaweza? Haiwezekani. Mfupa uliomshinda fisi, mimi nitaweza? Haiwezekani. Kijana anageuza mabegi yake, anaona kwamba siwezi kwenda kuoa. Kwa hiyo ndio maana anasema vijana wanasema, unajua ni kuchukua, unaenda kumwangalia mwanamke, unalala naye, ukishalala naye hiyo imetoka. Na sasa hivi vijana wako hivyo, wanasema chapa ilale. Vijana wanasema chapa ilale. Na ndio maana sasa hivi vijana na shetani anazidi kuibua mbinu. Sasa anasema tunaishije? Vijana wanasema tunaishije sasa? Tunaishi kwa sababu sasa hapa ni kuchapa ilale. Ukichapa mambo ya kushika mazigo, kupendana, na vijana wanaimba mambo ya siku hizi hakuna kugandana, na hakuna kushikamana, tumependana usiku, tumalizane usiku huo huo, tukishamalizana usiku huo huo kesho hatujuane, usinijue tena. Na ndivyo ilivyo leo, shetani anazidi kulegeza kamba ya Mkristo. Shida iko wapi? Ni kwa sababu watu wamefungamana, wanadhani kwa sababu tuko na umoja. Hatuna umoja, na ndio maana unakuta mtu anamtandika risasi mtu. Kwa sababu anamtandika mtu risasi kwa sababu gani? Yaani hawana imani sawa. Hawana imani sawa, wote ni wapagani, ila sura tu imetengenezwa kwamba ni Wakristo, lakini ndani ya mioyo yao hawana umoja wa kibiblia na hawajaunganishwa na madhabahu iliyo na umoja. Nataka nikwambie, unapotaka kuoa kijana, usiende kuoa katika nje ya sehemu ambalo nalo abudu. Tafuta mwanamke pale pale ulipo, tafuta mwanaume akuchumbie pale pale alipo. Kama wewe ni Msabato, rudi pale pale. Hata kama umuoni mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka, miaka mitano imeisha, using'oke kwenda kule nje. Maanake uking'oka kwenda kule nje utakumbana na mtu ambaye yeye anaamini kitu kimoja, anaamini kuvaa miheleni mpaka huku, anaamini kuvaa kama Bahamedi, anaamini vimini mpaka huku, anaamini wigi mpaka huku. Sasa wewe Msabato, wewe uamini hayo mambo na ukasema nimempenda tu. Kumbuka Samsoni. Samsoni mwenyewe aliambiwa na wazazi wake, usioe huko kwa miungu mingine, utakiona cha moto. Unajua kilichotokea? Samsoni akasema, unajua mimi bwana, nyinyi wazazi mnanizuia zuia, mimi nimempenda, nimemfiri. Kama vijana wanavyosema, mama wazazi vipi nyinyi bwana mnaniingilia, nimemfiri bwana. Samsoni mwenyewe alikuwa wa kwanza, akasema, sikilizeni, mimi nimemfiri wazazi, nimemfiri yule demu. Akasema Delila akamwambia wazazi wake, usioe huko, hilo taifa lina miungu mingine, litakuleta moto. Unajua kilichotokea ni nini? Samsoni alitobolewa macho. Sasa nazungumza na watu wa EAGT. Kama wewe ni EAGT, tafuta mchumba wako ndani ya EAGT. Mafundisho na misingi iwe sawa sawa. Katika swala la ndoa, swala la mahusiano linahusisha imani moja kutokana na Biblia. Tunapozungumza umoja, tuanzie umoja mpaka ndani ya kanisa, ndani ya kanisa mpaka ndani ya ndoa. Huo ndio umoja. Kama wote hamli chakula ambacho kimezuiwa katika Biblia na misingi yenu, kama mli perege wote msile perege, kama mli nguruwe wote msile nguruwe, kama mvai heleni wote msivae heleni, kama mvai mawigi wote, kama mnalala wote mmesimama hivi, wote mnalala mmesimama hivi, kama mnalala wote mmeachama, wote imeandikwa hivyo, wote kama mnafundishwa kuingia wote mkiwa ndani, mkiwa mmevaa nini, mmevaa suruali, wote mnaingia mko hapa. Yani hivyo unatakiwa unapochukua hatua ya kwenda kuoa ama kuolewa, lazima muwe na mshikamano wenye umoja unaoelekeza Biblia. Na hii sio kwamba itakufanya wewe usije ukajaribiwa kwenye ndoa, hapana.
Kujaribiwa kuko pale pale, vikombe lazima vigongane, lakini hii inarejesha misingi ya kuwafanya ninyi hata mnapokuwa mmepishana, kinachowafanya ninyi muendelee kusonga mbele ni ule mshikamano wenu Kristo na ile neema ya Kristo kupitia ule umoja na yale mafundisho na yale nini, ule umoja wenu wa ndani na vile viapo vyenu vinawasaidia kuendelea kwenda mbele zaidi. Usimpende mwanamke wa mataifa mengine. Yaani wewe kama wewe ni MAGT au ni MTAG ama wewe ni KKT, nataka nikwambie ukimpenda mwanamke wa kanisa jingine au mwanaume wa kanisa jingine ni taifa jingine hilo. Unajua makanisa kwa lugha nyingine ni mataifa, ni taifa jingine. EAGT na TAG ni taifa hilo, ni taifa. EAGT na TAG ni wote wanamwabudu Mungu na ni Wakristo, lakini ni mataifa tofauti. Ndio uelewe hapo, uelewe. Nikisema KKT, Lutheran, Moravian ni mataifa tofauti mle ndani. Mataifa yako ndani, mataifa yanaanzia ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo hakikisha mwanamke unayemuoa au unayeolewa naye muendane sawa sawa. Anzia hapo, hiyo ndio point. Anzia hapo, hata watoto wenu watakuwa na lugha moja. Sasa ndio maana shida inayokuja zaidi, yaani nakwambia ni kwa machotara tunazaa sasa hivi machotara. Wewe unamuuliza wewe mtoto, wewe lugha ya baba yako, kabila ya baba yako unajua kuliongea? Anasema mimi sijui. Wewe baba yako ni nani? Yaani unakuta ndio hapo. Ndio maana wazazi wa kale walikuwa wanaweka protocol. Japokuwa Kristo alipokuja aliamua kutengeneza kwamba tuwe na umoja ambao sasa kwenye masuala ya makabila aliondoa ukabila. Lakini zamani walikuwa wanashikilia kabisa msingi kwamba unapoolewa. Wakati naenda kumtambulisha mke wangu nyumbani siku hiyo, nilienda kumchukua Mchaga huko. Huko. Nikafika kule nyumbani, mamangu ni Msukuma. Mimi nikasema nimemlavu. Akafika mzee wangu akaniambia, wewe umemlavu mtu wa wapi? Umemlavu mwanamke wa huko. Sasa Msukuma anasema bebe, yani ile chogori, yani hiyo ni mtu linaongeaga makabila kabila hivi. Unatuletea huko. Hao ndo wazee. Kaambia mama, nimemlavu, nafanyaje? Sasa wazee wa zamani walikuwa wakubaliani. Yaani we kabila Msukuma upeleke Mchaga au upeleke lugha nyingine, wanataka leta Sukuma namba hiyo, Sukuma nyingine. Leta namba Sukuma, waendelee kuwa Wasukuma hapo. Ukisema mjinga wewe Kisukuma, na yeye anasema hivyo hivyo, anakusikia. Hakuna kusengenyana. Sasa hivi unakuta baba na mama wanasengenyana. Unajua utandawazi huu na kuacha mitindo na protocol za kale zile, mambo yameharibu sana. Kwa hiyo hizi ni ajenda za shetani ambazo zimefanya kanisa linazidi kudrei na watu wanalia. Rafiki yangu, nadhani umenielewa. Wewe kijana ambaye uko kwenye ndoa, sasa sijajua wewe uko kwenye ndoa, mmeoana, ni wewe ni kweli nyinyi mmeamini ama ni wapagani? Swali liko hapo. Sasa kama ni wapagani, katika hili somo lilivyowaita, nataka nikwambie kwamba una jukumu la ninyi wote mkae muelewane kwa pamoja, kwa sababu tayari hamuwezi kuseparate, kwa sababu sasa mmeshaelewa hili kwamba wewe kumbe wewe ni mpagani, kumbe wewe ni mpagani, nilikuwa sijui. Sasa mkatumia kama opportunity. Unajua kuna wengine wanasubiria tu, yaani watu wako kwenye ndoa wanaishi wanasubiria kwamba yani mwanamke, yani siku nimeambiwa ni mwache, faster, simtaki huyu, nishamchoka. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa huku yani mioyo inawaka moto kwamba hata kama Yesu angekuja hapo dakika moja akasema sasa zile ndoa ninazivunja. Yani nataka kuna watu wako wanasubiria tu Yesu vunja ndoa, yeye anasema mimi niko tayari namwacha huyu, naondoka. Ndio kama wewe sasa usitumie hii advantage kwamba kumbe sisi ni wapagani ndio maana tunagombana. Sikiliza, Yesu anayo nafasi ya kuunganisha, maanake tayari nyinyi mkishaelewa ukweli, ukweli unawaweka huru. Kwa hiyo kaeni mjadili, mjifunze Biblia vizuri, mtaweka protocol ya pamoja, mtakuwa na msingi mmoja. Ni vizuri kutengeneza umoja mpaka kwa watoto wenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na Bwana atawazingira na Bwana atakuwa pamoja na ninyi na Bwana atawakumbatia. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya kujifunza habari ya umoja, kuanzia rohoni, kuanzia kanisani, kuanzia hata kwa watoto, kuanzia sehemu yoyote. Nimeshindwa kumalizia kutokana na muda wangu, lakini nataka nikwambie kwamba hata kwenye biashara Usishirikiane na rafiki asiyeamini. Kwa sababu gani? Huwezi ukachangia mtaji ukaanza kufanya biashara. Ngoja nimalizie kidogo. Huwezi ukafanya biashara na mtu asiyeamini, kwa sababu huyu anaamini kwa Karumanzira. Mwenzako anaamini kwamba ili kusudi pesa iingie hapa lazima akapige nyanga, anaambiwa geuka huko, geuka huko, geuka njoo kinyume nyume ili kusudi hela zije, neno kamchinje babu yako, mwaga damu ya kuku. Sasa wewe hauamini hayo, unasema Jesus, shamba la babu la katani, shamba la babu la katani, shamba la babu la katani, vandara vandara vandara. Wewe unaamini hayo masuala kunena kwa lugha, mwenzio anaamini masuala ya Karumanzira. Umeelewa vizuri? Maanake ninyi hamwezi kufanya biashara pamoja, haziendi. Unapoona mambo hayaendi, ujue kwamba hata katika urafiki jiepushe sana hivyo vitu. Nazungumza hapa rafiki yangu, Mungu akusaidie sana, Mungu akutetee. Usifanye biashara na mtu asiamini, maana wewe ni taifa teule, lazima utembee na watu ambao wanaamini. Fanya biashara na watu wanaoamini, usifungamane nira na marafiki wasioamini. Epuka sana. Ndio maana anasema mwanangu, katika Methali, usiende njia moja na usikae katika baraza la watu wenye mizaa, watu ambao wasioamini, usiende njia na watu wabaya. Kwa hiyo usishikamane na watu ambao hawajaamini. Mungu akusaidie uwe na marafiki wanaoamini, ili waendelee kujaza ubongo wako maneno mazuri, stori ziwe nzuri zenye kujenga utukufu wa Bwana. Bwana akuchagulie marafiki, kwa sababu wewe ni taifa teule. Lazima unene maneno ya kiteule, lazima utembee kiteule, lazima utamke kiteule. Unajua, unapotembea na watu ambao hawajaamini, watakuvunja moyo, watakufanya imani yako iafifike, watakufanya uanze kuongea maneno ya kipagani. Na ndio maana unashirikiana na rafiki yako ambaye haeleweki eleweki. Rafiki yako unakuta rafiki ni msela, alafu na wewe ukiwa kanisani una maneno Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Halafu ukifika kwa rafiki yako mtaani unasema, "Oya mwanangu vipi? Inakuwaje mwanangu msela? Kama vipi?" Kwa sababu wewe una vitu viwili tofauti. Mteule wa Bwana ana sura moja tu. Awe kanisani lugha yake ni ile ile. Bwana asifiwe. Salamu yake hiyo ni hiyo hiyo tu. Unaendeleaje? Habari ya uzima. Unaendeleaje? Utajua tu kwamba huyu ni Mkristo. Sasa unaweza ukajikuta huyu umekutana naye kanisani, maeneo ya kanisani, akifika kwako ana lugha zake. Bwana asifiwe. Unaendeleaje? Ukimkuta kule amejisa, wewe mwamba inakuwaje mwamba? Wewe mwamba inakuwaje? Wewe mwamba. Maana yake hapo yeye ameshirikiana na watu wasioamini. Lazima mteule ujitenge katika mambo kama hayo. Naamini somo hili limekubariki. Katika jina la Yesu Kristo ufunguliwe uweze kuyaelewa maandiko ili tukae sawa sawa kuzikimbia hizi hila na mipango ya mwovu shetani anayoipanga kupitia huku mipango yake huko duniani. Amelenga kuliafifisha kanisa na watu wanazidi kuangamia, na watu wanazidi kulia, wachungaji wanazidi kulia, ndoa za wachungaji sasa hivi nkumi nkumi, na hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba amchukue Muislamu huku amempenda eti amlete huku atamgeuza, atamfanya amini aweze kukaa naye tu, atamhubiri huko akiwa kwenye ndoa. Hakuna awezaye kumbadilisha mwanadamu. Paulo anasema huwezi, huwezi eti nakuoa tu tutaenda kubadilishana ndani, nitamhubiri tu. Wewe Yesu mwenyewe amemwacha huko, wewe unaweza ukaja kumbadilisha? Tafuta mtu aliyekaa kwenye njia, usije ukatafuta sababu za kuja kuanza kulia. Kuna watu wanalia, kuna watu wanalia, kuna watu kabisa wanasema naenda kuoa tu kule kule, naenda kuoa kule kule. Sikiliza, hiyo protocol Biblia haina. Biblia ingezungumza kwamba unaweza ukaenda kuoa huko, ukaja kuomba naye, ukampiga power, halafu baada hapo akabadilika, ukanena kwa lugha, shamba la babu la katani, shamba la babu la katani, shamba la babi kavaa ndara vaa ndara vaa ndara. Hiyo ndio ingekuisha. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tuanze kutafuta wachumba wakiwa na misingi iliyokamilika. Mungu akusaidie. Ninakupenda sana rafiki yangu ambao unayejifunza, kutakia neema, kutakia baraka.